Tumeamka asubuhi tukapata zile facilities zetu na mahospitali, dispensaries, kwamba wafanyikazi, nurses na clinical officers wamegoma, na ndio maana imekuwa muhimu ili tuweze kuwajulisha wananchi. Kwanza tunataka kujulisha wananchi wote wa Kwale County, sisi kama serikali ya ugatuzi hatudaiwi mishahara na wafanyikazi wetu wote wakiwemo wale wa Wizara ya Afya. Mshahara wa Januari tulilipa tarehe 24 kwa sababu kawaida yetu kila mwezi ikifika tarehe 25 wafanyikazi wetu huwa wako na mshahara kwa benki yao. Kwa hivyo mishahara tumelipa, na kwa hii muda wa miaka 9 ambayo tumekuwa kwa uongozi, hakuna siku mfanyikazi wa Kwale County amekosa mshahara. Kwa hivyo nataka tu kuwawekea wazi kwamba mishahara yote tumelipa. Na ile chama ya hawa wafanyikazi wa afya ambayo wameleta kama maswala ni maswala ya arrears na maswala ya promotion na maswala ya pengine amesoma apelekwe kazi nyingine, ambayo waliyapendekeza hapa, na wiki jana wakaketi pamoja na county secretary na maafisa wa ngazi za juu na tukawahakikishia zile arrears za promotion ambazo zilikuwa zimebakia 15.7 million wanalipwa mwezi ujao, kwa sababu hizo pesa ziko, lakini lazima ziende na payroll, haziwezi kulipwa kama ambaye is on cash and receipting basis. Mambo ya promotion ni mambo ambayo tunaendelea nayo hata hivi tunazungumza, kuna wafanyikazi 381 ambao tayari tumewapitishia kwamba wapatiwe promotion. Kwa hivyo tuna mfumo mzuri ambao unaweza kushughulikia mambo yote, na haya mambo yote ni mambo ambayo kila wakati yanashughulikiwa. Lakini lile jambo ambalo limetutamausha asubuhi ni kwamba pamoja hata na kuwahakikishia kwamba hawa ambao hawajapata arrears zao za promotion zitalipwa mwezi ujao, bado wameenda kugoma na kususia kazi. Kwa hivyo mimi nataka tu kuchukua fursa hii kusema hivi. Kwanza nimeagiza headcount katika kila facility, headcount ya nurses, headcount ya clinical officers, headcount ya wale wafanyikazi wote wa kila sekta katika kila zahanati na hospitali. Na maana ya hii headcount ni kwa sababu tunataka kujua wale ambao leo hawakuja kazini, kisha baadaye wataandikiwa barua waeleze walikuwa wapi. Kisha baadaye kitendo ya mwisho ni kusema kwamba yule ambaye atasusia kazi bila sababu, na sisi pia tutamfuta kazi. Na sijasema hivi siku nyingine, kwa hivyo isionekane ni kama tunapeana vitisho. Jambo ambalo nimelisema hapa ndilo litafanyika, kwamba kama mtu tumemlipa mshahara, tumefanya haya yote, lakini bado leo anasusia kazi, huyo mtu huyo, ofisa huyo, kwa uhakika atapoteza kazi yake. Kwa hivyo ningetaka tu kuwauliza wale wafanyikazi wetu wa health, kila mmoja arudi kazini. Hakuna haja ya kuwatesa wananchi, hakuna haja ya kusitisha huduma na kuwatesa wananchi kiholela kwa sababu ya siasa ya vyama vya wafanyikazi ama siasa zingine zozote ambazo zinaendelea. Ile ambayo ninaelewa ni kwamba Hatudaiwi. Na ile ambayo imebaki 15.7 million ambayo ni ya arrears, wamehakikishiwa hata kwa maandishi kwamba tarehe 20 waangalie payslip zao na itakuwa imelipwa. Na katika mfumo wa serikali huwezi kulipa anything ambayo ni ya mshahara wakati wowote, lazima iandamane na payroll, na ndio maana tumeiweka katika payroll ambayo ni ile ya February. Kwa hivyo ndio maana nawauliza wale maofisa ambao leo wameona wasusie kazi, kila mtu arudi kazini.